La Yesu Kristo, ninasimama kinyume na kila nguvu zote za adui, ninasimama kinyume, ninazipinga kwa damu ya Yesu, ninazing'oa kwa damu ya Yesu. Mungu wetu, ninakualika wewe ukajitukuze Bwana mchana wa leo tunapokwenda mezani pako, utubariki na utuhudumie, utuinue Mungu wa mbinguni, mkono wako Bwana ukatawale juu ya maisha yetu. Mtumishi wako anaposimama namweka mikononi mwako, pake mafuta mabichi. Simame Mungu wetu kwa uwepo wako, Roho wako Bwana akamtumie kuyasema makusudi yako. Ninakushukuru, ninakuinua nikiamini Mungu wetu utakuwa pamoja nasi Mfalme, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Shangilie Bwana. Amen. Amen.
Bwana uliyewaita
Takatifu.
watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi lako wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa na wapole wa kunena wasiwe kunyamaza.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kumshukuru Mungu, tumepata muda mzuri wa kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu ili tuongee maneno ya Mungu. Mungu anakupenda, Mungu ananipenda. Kuonana kwetu leo ni muujiza kutoka mbinguni. Wanaokuja leo, mimi naitwa Mama Rachel Debora ama Recho Debora na Bisheko. Ukisahau utaitwa Recho, ukisahau utaitwa Debora. Sasa majina zote hautasahau. Amen. Mimi sitasema kama nampenda Mungu nimeokoka. Anayesimama kwenye madhabahu yoyote ameshaokoka. Sasa huwezi ukasimama kwenye madhabahu na hujaokoka. Unaposema nimeokoka nampenda Yesu, washajua kama unaokoka unakuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwema, anatutaka, anatupenda. Tunaenda kuzungumza maneno ya Mungu. Tufungue neno la Mungu katika kitabu cha Yohana. Tunasoma Yohana 15, Yohana Injili 15 mstari wake wa 6. Mstari wa 6, 15 mstari wa 6. Kitabu kinasema hivi: mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, na watu wakusanyana kuyatupa motoni na kuteketea. Amina. Mtu mwenye atakaa ndani ya Yesu Kristo ni kama tawi linalokatwa na kutupwa nje. Tutazungumzia, kuna maneno matano nataka nizungumze hapa. Tunazungumza mavazi matano ya kiroho. Mavazi matano ya kiroho. Vazi tano ya kiroho. Uandike. Nina ushuhuda na kushuhudia kidogo, lakini napenda nikufundishe na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko leo tuko kwenye semina. Kule nje kwenye mkutano wa nje tumesoma kitabu katika barua za nani, za Mambo ya Nyakati. Katika vitabu vya Mambo ya Nyakati, zamani si barua, ni vitabu viliandikwa na watu wa Mungu ili kuonesha ukuu wa Mungu. Tukasoma jana Mambo ya Pili ya Nyakati, tukasoma mstari wa ngapi? Mstari wa 20 na mstari wa sura ya 20 mstari wa ngapi?
Mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Ehe, inazungumzia kwa sababu huyu baba yeye alienda jiingiza ndani ya Mungu. Hawa hao walikuwa kimwili wakitegemea miungu. Huyu yeye akakaa ndani ya Mungu. Leo tumesoma seme, usipokaa ndani yangu nitakukata nikutupe nje. Na kama utakaa Ukiwa mwenda wazimu, ukikimbilia kwa waganga wa kienyeji, uko nje ya mstari wa Mungu. Nje ya mstari wa Mungu hautapata chochote. Alafu utakaa tu ukihangaika. Alafu utakaa ukiombaomba. Uko nje ya mstari wa Yesu Kristo. Alafu adui atakuweza, kwa sababu maadui wetu wanakimbilia waganga wa kienyeji na sisi tunakimbilia Mungu aliyetuumba. Amen. Na tunapomkimbilia Mungu sisi ndio tuna nguvu kuliko wanaokimbilia waganga wa kienyeji. Sisi ndio tuna uwezo wa kuzima kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaendelea kuzungumza nani ya kiroho, mavazi ya kiroho, vazi la kwanza la kiroho. Kama haujavaa vazi la kiroho, hautashinda shetani. Kama hujamkubali Yesu Kristo kuwa mwokozi na maisha yako, hautashinda nani? Shetani. Shetani tunamshinda tukishavaa Yesu. Vazi ya kwanza ni kumvaa Yesu Kristo. Andika, vazi la kwanza ni kumvaa Yesu Kristo, kumwamini Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Unavaa vazi la kwanza la kulinda maisha yako. Unamwamini Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Unavaa vazi la kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na tunaposoma hiyo kitabu, tunaenda kwenye kitabu cha Marko 16 mstari wake wa 15. Mtumishi wa Mungu, unaweza ukanisaidia kusoma hapo Marko 16 mstari wa 15.
Marko 16 mstari wa 15.
Biblia inasemaje?
Neno la Mungu linasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili
Amen. Akawaambia, ndiyo, enendeni katika dunia muhubiri watu.
kwa kila kiumbe.
Kwa kila kiumbe muhakikishe mmehubiri watu.
Aaminiye na kubatizwa.
Sasa neno linalokuwa hapo kubwa, unapomwamini Yesu Kristo. Amen. Unapomwamini nani? Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Umevaa vazi la kwanza la kumwamini nani? Kristo. Unavaa gauni ya kwanza, unavaa vazi la kupambana vita. Amen.
Amen.
Umwamini tu, mimi namwamini Yesu, simwamini uganga, simwamini ufumu, namwamini Yesu. Hapo unavaa ngome la kuangusha ngome la giza. Unavaa gauni ama vazi suti ya kuzuia mapeperushi ya shetani. Yaani wakipiga kombora, kombora na kutangana na nguvu za Mungu. Yesu anasema huyu ameniamini, usimguse. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukienda kwenye kitabu cha Wafilipi, baba hapo utanielewa kwa sababu hapo kuna maneno mawili yanafanana na vazi mbili. Tunaenda kwenye Wafilipi, naye anasema neno hapo. Wafilipi 1 mstari wa 19, mstari wa 11. 1:11. Biblia inasemaje?
Wafilipi 1:11. Neno linasema, hali mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo kwa utukufu na sifa ya Mungu.
Ndio. Amen. Unapomvaa Yesu Kristo unakuwa na tunda la nini? La haki. Yaani wewe si mkorofi tena. Umevaa vazi la kuvaa matunda ya Kristo. Wewe si mtu tena wa kawaida. Unakuwa na matunda ya kiroho. Matunda ya roho ni 7. Unakuwa ndani yako upendo, unakuwa uvumilivu, utu wema, fadhili, inakuwa mambo mengine mengine yenyewe inaandikwa katika kitabu cha Wagalatia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unavua matunda ya shetani mengine yote 7. Ye ni mengi: uzinzi, uwaji, uongo, matukanano, kuzingiziana, mavalio mabaya, mambo mengine yenyewe mnavaa mamiungu. Yaani unapomvaa Yesu unavua miungu. Unajua miungu? Mpe mwenzako mkono mwambie hapo ulipo na miungu. Umuulize tena nina miungu je? Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunapofundishana na tunaulizana, tukienda kwenye kitabu cha Mwanzo.
Wa kwanza soma pale, utakuta kuna miungu. Biblia inasema je?
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko.
Mungu akamwambia Yakobo, Mungu akamwambia uondoke uende wapi? Betheli. Kule Betheli ukamfanyizie Mungu nini?
Madhabahu.
Ukamjengee nini?
Madhabahu.
Madhabahu. Yaani hapa tulipo ni madhabahu ya Bwana. Wewe ukisema utakaa kwako, kwako hakuna madhabahu. Njoo kanisani, madhabahu yako hapa. Amen. Mungu anaongea na nani? Aliongea na nani?
Na Ibrahimu.
Alimwambia nini?
Ondoka.
Aondoke aende kufanya nini?
Aondoke, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko.
Ukamjengee Mungu madhabahu. Sasa kwa kujenga madhabahu inabidi uvae utu, uvue ile pepo, uvue dhambi, umuvae Yesu Kristo. Twende sasa baba, soma chini inasema je?
Anasema utamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Ulipokuta katika majaribu, ulikuwa katika matatizo, kuna Mungu alikutokea, kuna mambo uliona. Sasa huyo huyo Mungu nendo msaidie, nendo mjengee. Mungu hatakuja kujisaidia, mtu anamsaidia Mungu. Hapo tunamsaidia Mungu. Mtumishi wa Mungu msaidia Mungu. Jana mahubiri ya jana, Mungu aligusa watu wakaokoka. Tulimsaidia Mungu kuokoa watu. Mungu naye anataka wa kumsaidia. Tunasaidiana, Mungu anatusaidia na sisi tunamsaidia. Utasema kivipi? Haujaelewa. Mungu atakuja hapa aimbe. Mungu atakuja hapa aanze kuhubiria watu. Utamuona live. Mimi namsaidia Mungu kuhubiri watu wake. Ndio maana mimi anabidi anisaidie mambo yangu. Piga Yesu mikono.
Amen.
Shangilia, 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 shangilia.
Amen.
Shangilia, shangilia, shangilia.
Amen. Amen. Amen.
Shangilia, piga, piga makelele.
Amen. Amen.
Piga makelele.
Amen. Amen. Amen.
Piga makelele.
Amen. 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 Jesus.
Tunamsaidia Mungu. Yesu hatakuja aimbe hapa. Yesu hatakuja aombee mgonjwa. Yesu hatakuja kufufua wafu tena. Ameenda mbinguni akaacha watu na akasema nitawapa mamlaka yote. Tunamsaidia na anatusaidia kutulinda. Mpe mwenzako mkono umwambie umesikia jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokaa ukitangaza habari za Yesu, mtu anasema hapa naenda, Mungu naenda kukusaidia. Nahitaji sasa vazi la kwenda kukusaidia. Naenda kupambana vita. Ukisimama kuimba, usiimbe kimwili. Weka mawazo kwa Mungu, ambie Mungu Baba nakuwa tayari kukusaidia. Kwa sababu wewe hautakuja tena kuhubiri. Mimi uko ndani yangu. Jitukuze sasa, nataka kukusaidia. Kwa sababu unapoimba watu wanasikiliza, wanalia. Ukiona mtu analia, kuna kitu kimemgusa. Ukiona Mungu anafurahia, kuna kitu amepokea. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako. Pokea ishara zako.
Amen.
Pokea, pokea, pokea.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Inabidi tuwe na nguvu za kusema tusikie wivu kumsaidia Yesu. Manabii waliondoka, hawatarudi tena kumsaidia Yesu ili watu waokoke. Wakina Elia walienda, walipambana na manabii za uongo kwenye milima. Elia akasema muweke madhabahu tu, tujenge, tuangalie Mungu wa kweli, nani ataleta moto? Mwenye atashusha moto huyo ndio tumwabudu. Mungu wa Elia akashuka. Elia atakuja tena kukupinzana na watu. Sisi kwa leo tunapinzana na manabii wa uongo. Mnanielewa hicho kitu? Manabii wa uongo wanaona hawana nguvu, wanatumia mafuta, wanatumia na machumvi, wengine wanatumia keki. Haujaviona hiyo? Wengine anakuambia fanya kinywa, anamwagia mafuta kwenye kinywa. Ushaona mtu anakula mafuta? Mafuta ina madhara. Mafuta ikiingia tumboni inaanza kuganda kwenye tumbo. Inaingia inaleta kansa. Hicho ni jambo keki, jambo mbaya hilo. Mafuta sikipaka sinakuwa na ganda hivi. Sasa ikienda kwenye tumbo sina ganda. Pale na bana pale patafanya kazi. Ndo kasa inaanzia pale. Unaonyesha mafuta umepotea. Biblia inasema natatumia mafuta iko katika kitabu. Baba pake mafuta. Kama nataka upake, paka mafuta. Mapama na kila mtu wewe wakupake mafuta, mapake huyu, mapake huyu, mapake. Inaweza kuwa Mungu alisema, sawa, mapake watu mafuta. Watapaka mmoja apone. Hiyo ni zamu yake, imepita.
Yapo. Tunapoona kwenye kwa mafuta. Tunasema ukweli yapo. Inasema mkiombea mtu mkampaka mafuta atapona. Si ndio? Hiyo ni Biblia kabisa bila kupingika maneno. Lakini haiko unywe mafuta. Na haiko kila mtu atapaka mafuta. Mungu anaweza kusema huyo yeye pepo zake mpake tu mafuta tu muyaombee atapona. Yesu aligusa chini hivi akatema, akafanya hivi akapaka huyo. Mlishasikia kwenye tena alienda napakana watu mate kwenye uso. Hiyo ndio Biblia. Kanisa tunafundishana. Yaani anaponya mwingine akamwambia nenda kwenye mto usilani ukaoge, uso wako ukanawe uso, akaona. Mwingine yeye akamwambia wewe imani yako imekuponya, hamna kusema kemei. Mwingine akasema dhambi zako zimesamehewa. Yaani kila namna aliponya. Ndio maana tunataka tuvae hii kanzu. Tunavaa vazi la kwanza la kumwamini. Ukimwamini hautahitaji uponye na chochote. Wewe tu utakuwa unakemea. Angalia wenzetu walimwamini wakina nani? Wakina Paulo, wakina Petero. Petero ndio. Si unaona kivuli changu kiko hapa? Kivuli changu mnakiona, si ndio hiki hapa? Si mnaona mimi huyu hapa? Niwaambie, si mwe mnasoma Biblia itawaweka vizuri, nitawaongoza. Tikisa mwenzako mwambie acha kusinzia. Tikisa mwenzako mfanye wewe unasinzia unaenda wapi? Acha kusinzia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mnapata maandiko, tunafundishana kiroho. Tunaona kivuli changu hiki. Watu walikuwa wanasikia Petro ndio atashuka aende wapi? Mkitoka hapa tunaenda huko mbele. Tumetoka tumekuja huku vijijini, tunatoka Mwanza. Wanasikia Petro ataenda Mwanza. Atapita hapa kwenye njia hii. Atashuka hivi na miguu. Hawakuwa wanatembea na magari. Hawakuwa sawa vile wahubiri wa siku za mwisho wanataka kupenda magari na kukaa magesti ili waone kama wanajulikana. Wewe ni Mungu. Kwanza mhubiri kukaa gesti ni dhambi. Wewe utaniambia ni dhambi je? Kuna gesti za watu wazinzi. Leo analeta nalala huku na mwanaume mwanamke mwingine. Na wewe kile kile kitanda wanakulaza pale. Haijakuwa dhambi. Tusemezane vizuri. Haijakuwa dhambi. Gesi kila mtu anakuja kile kile kitanda, analeta mtu anazini hapa. Na wewe mpaka mafuta na wewe kile kitanda unalala. Nimekuingia hata unanyamaza kimya. Hautagundua gesi zote, utakuta gesi za Kikristo, hautazigundua zote. Za Kikristo kuna wengine wanafikaka, kuna gesi zingine ziko vizuri. Ukifika tu wanakuomba vitambulisho. Ukiwa na mke wanamwambia tupe picha ya harusi yenu. Kuna ile gesi mimi nizifikaka na ndio nalalaka hapo. Mimi nikienda kwa hizo gesi silali vitandani. Lakini ingiza tu gesi wao wanafunga tu, nafunga tu mlango. Na nachukua begi langu na pekua natandika chini. Ndamaliza mkutano nalala chini. Sisi mkachangia vitanda na wapumbavu wasiotahiriwa. Pigia Yesu Kristo makofi. Kama utalinda kitu kilicho ndani yako, kama utalinda hilo vazi la utakatifu, utapoteza. Kuna mambo mengine mimi nilienda nikalala. Gesi ya kwanza nilikuta Burundi, Bujumbura. Tunaingia mule, mimi sijui mambo ya gesi, sijui mambo mengine, mahoteli. Tukasema tulale huko. Tulikuwa na kijana mmoja Mkristo ananiambia hivi hivi inabidi ulale ndio upate gari ya kuamkia asubuhi asubuhi Tanzania. Nikalala pale. Nikasikia roho nisisinzie. Nikakaa kitandani nikasikia kinakuwa kigumu. Mimi mambo ya gesi ndio ilikuwa mambo ya kwa mara kwanza na mimi nalala huko guest. Nikawakaniambia hizi ndio nyumba za wageni. Nikakaa. Nikafunga macho. Nilale hamna. Nikaanguka kwa kile kitanda. Malaika akanipiga hivi, usilale. Kama unaona wenzako wahubiri wengi wameanguka, wameangukia kwenye hivi vitanda. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia subiri uone. Niliona kama ajabu. Niliona kama ajabu ni hatari. Mimi nakaa hivi nafunga macho, naona mwanaume anakuja. Mwanaume anakuja ananifuata pale kwenye nalala kwa kitandani. Akaniambia nikwambie uwe macho. Akaniambia unaona ili pepo ilipokuja ya mwanaume. Ingine pepo ikaja ya mwanamke ifuate ule mwingine kijana mwenyewe analala kwa ingine kitanda. Nikakemea, akaniambia ha, unaona hivyo umelala hapa. Ungesinzia kama vile mtu asipokuwa kiroho ingekuingia.
Ikukuingia unaenda nayo, ndio unaenda sikia na wewe kuzini na wanaume. Wanaenda kwa wanaivalia hapa kwenye vitanda vyao. Hizi gesi, hizi vitanda vyao, kushako hizo pepo za kuingia watu, pepo ya uzinzi. Nikapita naambia kijana, wewe amka huko. Amka, anza kukemea pepo sasa na isiende na kuvaa. Kesho naanza kuwa mzinzi unamtupa mke wako. Akaanza omba, nikaomba, sikulala. Ndio Mungu akaniambia mnapoingia kwenye mahoteli, kemea hii pepo. Takasa kitanda. Si wewe unapenda kulala lala? Mtu hajaomba anashtuka, kitanda kizuri kwa ya nani hii? Kemea! Mbele ya kulala kemea. Ukisikia kulala kwenye magoti, lala kwenye magoti. Ukisikia kulala kitandani, kikemee, kitakase kwa damu ya Yesu Kristo. Hivi mnanielewa? Hiyo ni siri ya rohoni nimekufichukia. Kwa sababu walio na vazi za Roho Mtakatifu watafundishana. Hapa ni semina, tuko hapo barabarani. Barabarani hatuwezi waambia hizo siri. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, rudilia tena hiyo verse. Inasemaje? Hiyo ya Wafilipi.
Mwanzo 35
Aha. Hiyo tulisema wewe una miungu, si ndio?
mstari wake.
Uulize mwenzako ana miungu. Bwana Yesu atusamee sana.
Amen. 35 kuanzia mstari wa kwanza.
35 mstari wake ulishasoma wa kwanza. Inabaki sasa mstari wa pili, nikwambia una miungu hapo ulipo.
Wa pili.
Aha.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoweni miungu migeni iliyoko kwenu,
Yakobo akaambia watu waliokuwa karibu yake na waliokaa na wale wa nyumbani kwake na watu wote, ondoeni nini?
miungu migeni,
Miungu migeni. Akaambia watu wa nyumbani kwake waondoe nini?
miungu migeni
Na maana nikwambia hapo ulipo una miungu. Kwa waza kama mama yetu naye anasema miungu iko wapi hapa? Wenzako hawakuwa wanajua kama wana miungu. Iseme hiyo miungu.
iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu.
Mjisafishe, mubadili na nini?
Nguo zenu.
Mtu aliyeokoka hataki kuwa anavaa vibaya. Tumanguo kunuka nuka, tukanga twa watoto tumekojolewa na watoto mikojo inanuka. Unakuja nato kanisani? Hapana. Na mimi uvae vizuri. Hata uwe na nguo moja ifue, nuka vizuri, basi njoo kanisani. Hey, takatifu kazi yao wanaonekana vizuri. Hapana, umeenda shambani unanuka, miguu imepasuka, haukwaki tena unasindika miguu yako na nani vizaka vitoke, unakuja uwe msafi. Badili nguo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuwa tunaonekana wazuri, hata tunaishi mikoa ya kulima, tunaishi vijiji vya kulima, unatoka kulima, unaenda kulima mbali, unaenda na nguo hizi. Unalima, unalima, unamaliza kulima, huko huko kuna mtoni, oga, maliza, ale. Unatoka huko unaweza kama ulikuwa sokoni, kumbe ulikuwa kulima. Hauwezi ukapiga mikono na kumshangilia Yesu. Lakini ulikuwa kulima, unatoka kulima, zile nguo ulilima nazo, unakuja nyumbani na majasho, unaanza kufanya, unaanza pika chakula, chakula nacho kinanuka ile ile manguo zako, unamaliza kupika, unapangia mwanaume nguo zinanuka vile vile. Wewe ukimaliza ndio unakimbia kanisani, wenzako wanaona harufu mbaya mpaka wanakukimbia na kuachia kiti. Yaani. Katika Kristo inabidi tuwe safi. Mnanielewa? Hivi tukisema turudi nyuma tuende manyumbani kwenu, kuna mtu ameamka hajatandika kitanda, amekurupuka tu, ndio huyo anakimbia, shuka hajanyosha. Mwingine choo, ukiingia chooni mpaka hivi mavi ya watoto mtoto alikunya juzi hajaosha. Yaani tukirudi nyuma huko na masahani ziko zimejaana hapo. Twende mchungaji kwambie uende kunyumba fulani na mimi niende na kaba na mtumishi wa Mungu, mtaona vituko kwenye manyumba za watu. Mtaona vituko. Wakati wakina mama kule walikuwa wanaamka asubuhi, wanasema Jumamosi hatutaambia wamama, tuende tunapita nyumba ya kila mama, tuone mwanamama mchafu. Kuamka asubuhi, wewe mama unakaa, wamama viongozi wanaingia hodi. Bandugu, mama tu tumtoe masahani. Wewe mama, wewe hakuna kutoa masahani, tumesha kushika, wewe ni mchafu tu. Pigia Yesu mikono. Pia mwenzako mkono, umesikia neno hilo Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Baba. Mwingine anasema nini?
Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko.
Unaenda tena hapo hapo, umerudi tena. Tuko pale chini. Tuko mstari wa pili kwenye mavazi.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoweni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea.
Ndio.
Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote
Wakampa Yakobo miungu migeni yote.
iliyokuwa mikononi mwao
Miungu ilikuwa kwenye mikono ya, kulikuwa miungu gani? Nisome hapo.
na pete zilizokuwa masikioni mwao.
Miungu ya kwanza pete ilikuwa pete hizi za masikio. Shika hapa. Oh, useme hivi, kumbe miungu inakuwa hapa kwenye masikio. Na pete za masikioni mwao ni miungu. Unapoweka pete hapa, wewe unavaa miungu. Mimi sijawaambia nimvue, mimi nasoma Biblia, si ndio mama mchungaji? Hata leo naweka pete, mimi nasoma Biblia. Tunasoma miungu iko je? Na miungu tunavikuta kwenye Biblia. Ukikuta kitu kiko tofauti na Biblia, yaani kiko tofauti. Ukikuta kitu kinaendana na Biblia, wewe acha tu. Hata kinakupendeza. Si ndio wa mama? Amen. Wakatoa zile pete zilikuwa kwenye masikio, wakaanza mpa nani?
Yakobo.
Akavifanyaje baba?
Naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu.
Ndio wakajua kwenda Betheli, pahali patakatifu, wakaondoa kwanza ile madhabahu ya kimapepo, baende matakatifu. Basi kaa chini. Yaani wakati watu wanamvaa Kristo, wanabidi wavue vya shetani. Na vya shetani tunaanza kuvivulia utu wa ndani. Tunavua kwanza matendo mabaya, uzinzi, uchawi tunavua. Tukishavua tunakuja kumvaa, tunaenda kwenye mwili wa live huu. Tunaangalia wapi kuna uchafu, tunaoga, tunavaa mavazi mazuri. Tunaangalia mambo mengine, hivi vingine vya mapambo mapambo, tunasema hivi haviendani na sisi. Sisi tumebadilika, unaacha. Hiyo ndio Ukristo. Hivi mnanielewa? Kama leo ulikuwa hujajua, jua kusema Rector ametufundisha neno na mimi kwa sijajua. Kumbe vimoja ni viache tu. Kwa sababu sisi hatukulipia nauli bure, watu wanajazana mafuta kwenye gari, gari inaanza tembea kutoka Mwanza mpaka kukote, si bure. Tukiacha kukuambia kitu cha maana maisha yako, tutakuwa kama vile tumepoteza mafuta bure. Hivi mnanielewa? Wewe ukishika neno moja kwa hivi, tutakuwa Mungu atasema mafuta yenu watoto wenu mnaendelea kuwaongezea, kwa sababu mlisema ukweli. Mnaonya watu wangu. Kuna watu wanapotea bila kujua. Kuna mtu anapotea hajui maandiko. Kuna mwingine anayajua anaacha tu, na kuna mwingine yeye hajui. Hii vazi la kwanza ndio tumehubiri leo. Amen. Vazi la kwanza ni kumvaa nani? Kristo. Unapomvaa Kristo, matendo mabaya ya watu unaacha. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unawaoa, ulikuwa mzinzi, ulikuwa mtu gani? Unavua. Unamvaa Kristo ndani ya mwili wako. Unakuwa mtu mpya. Unamwamini. Watu wakikwambia mambo mengine, gusa dawa hapo, naambia Yesu ni dawa. Ukienda hospitalini ukanywa dawa za hospitalini zikashindwa kukuponya, basi acha ufe uende mbinguni. Wakuzike na wanywe uji, basi. Piga Yesu makofi. Hivi nabaki na dakika ngapi? Hapana, kunabaki na dakika ngapi? Tunatembea na muda. Kwa sababu kuna ibada nyingine. Kunabaki dakika ngapi? Walisema mtakuwa natoka saa ngapi? Saa 6 na ngapi? Kiongozi ametoka nje. Akija mnikumbushe. Kwa sababu maneno ya Mungu yakienda matano, unaweza kuwa mnapambana mpaka mnapotea na muda mwingine unaenda. Tunatembea na muda. Bwana Yesu asifiwe. Angalia tunapomvaa Yesu Kristo, angalia kumvaa Yesu Kristo kuna kitu gani katika maisha yetu. Tukimvaa Yesu, Yesu anatusaidia kushinda. Niliwaambia natembea tumbo wazi, hivi nawaambia ni kweli. Na wakina mama tutaonana Jumamosi, mkalete wengine muone namna tumbo Hapo hawa mama tunaishi nao ndio wananijua. Hapa pako wazi, ni kila chakula inapita hapa. Lakini kwa sababu mimi namvaa Kristo, mnanielewa? Wachawi hawawezi. Hapa sinywi dawa, siweki dawa. Lakini niko na Yesu. Wewe jiulizi, mtu anaishi na donda, haweki dawa na ni kitofu kilitoka. Mle mkitofu ndio kitofu kilitoka kikatoka nje. Ni kila chakula kimoja kinapitaka hapa, kingine kinabaki tumboni. Na mtu hafi, na mtu anatembea. Na hivi ukiniona sema kama nimemuona mama mmoja hivi, unaona kama hivi naugua, lakini maumivu mimi nayasikia. Nani ananilinda? Nimemvaa Yesu Kristo. Nimevaa nguo ya kwanza ya kumwamini Yesu Kristo. Amen. Ndio maana nakwambia hivi, nani akasema mvue miungu. Na watu wengi unapowaambia kama pete ni miungu, mapambo ni miungu, anakwambia wewe nyapotea kule, unataka tuwe washamba. Hivi niko hapa niko mshamba? Hivi navaa kabisa niko mshamba? Kuko mtu anapendeza kama mimi hapa? Sijaweka maanani madude madude. Kweli hivi niko vibaya? Ndio tunasema nimekutana na mama mmoja anapendeza kweli, iko vizuri. Haiko kufanya vitu vya vingine vyenyewe havitueleweki, twende tuwekeweke ndio tutakuwa wazuri. Wazuri ni kuoga, vaa nguo yako ya heshima, vaa vizuri. Kama utavaa kilemba, unachana nywele zako. Hata kwenye kilemba wanakihubiri kwenye Biblia. Kwenye Biblia anasema mwanamke asiingie kanisani asisali bila kufunika kichwa. Si Biblia hiyo? Yaani kwenye Biblia tunakuta kuna mambo inatusaidia. Sasa sisi bali tusaidie watu, tunajisaidia na tunazidi kupoteza watu. Hivi mnanielewa? Hivi tuko kanisani, hatuko barabarani. Hii ni mafundisho ya kanisa. Mafundisho ya msingi ya watu waliookoka. Wenyewe wataenda onya wengine. Sisi hapa tuko tunasema enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa. Sasa ile kitu ulipokeaka ndio hivyo. Unapovaa Kristo, tukisoma neno la Mungu katika hiki kitabu baba, hapo twende kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11. Wewe unaandika hivi vifungo vitakusaidia. Utapambana injili huko nje, unajua injili gani unapambana nayo. Amen. 11 mstari wake, tusome mstari wa pili baba. Biblia inasemaje? Biblia inasema 11 Wakorintho wa kwanza.
Basi na wasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote,
Na wasifu. Paulo anasema kwa sababu niliwafundisha mkaelewa. Cha kwanza nimewasifu, mko vizuri.
na
Mchungaji, unapoongoza taifa lako ili kundi lako unaona liko vizuri, utakuwa unawasifu. Watoto wangu mko wazuri, angalia mko warembo kweli, hakuna mrembo kama hawa hizi kondoo zangu. Na ni wabaya kweli, wana uso kama wa wanyama. Lakini kwa sababu ana matendo mazuri, unakuwa unaambia hawa mko vizuri sana, watoto wangu angalia. Kumbe vibaya vibaya, lakini wana matendo mazuri. Unakuta kimama kizuri kina uso hivi, unaweza kama ni king'ombe tu, lakini kina matendo mazuri. Unakuta mwanaume akisimama kwenye wanaume wengine, bwana niliowaka. Wengine wanasema angalia huyu aliowaga ni mbaya mtendo wake kama ni mzuri kwa nini? Lakini ule wanawake luna matendo mazuri. Lakini unakuta kingine kama makarembo, utawaza kama ni pepo imetoka kuzimu wala malaika ameshuka, kana matendo mabaya, kabaya kabaya, tabia mbaya. Mpaka wakikasema watani ule urembo wa bure huyo, hiyo usimuone hivyo wewe. Si wanakuwaka wandugu. Pigia Yesu mikono. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasemaje baba?
nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea.
Ndi mumeyashika yale yale kama vile nilivyowafundisha.
Lakini nataka mjue ya kuwa
Nataka sasa mjue hivi wa baba na wa mama,
kichwa cha kila mwanamume ni Kristo.
kichwa cha mwanaume ni nani?
Ni Kristo. Na kichwa cha mwanamke ni mwanamume.
Kichwa cha mwanamke ni nani? Kichwa cha mwanamume. Wewe mpe mwenzako mkono, wewe mama, kichwa chako ni mume wako. Hatutapinzana na Biblia. Twende.
Na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Na kichwa cha Kristo ni nani? Ni Mungu. Yaani Yesu ni kichwa Kichwa chako ni Kristo. Mpe mkono, mwambie hapo. Na wewe kijana, mbona hujampa mwenzako mkono?
Kichwa chako ni Kristo.
Kwanza nyinyi kwanza si wazuri nyinyi wanaume, wakawapendelea tu. Wakawapendelea sema kichwa cha Kristo ni mwana, kichwa cha mwanaume ni Kristo. Sasa sisi wanawake sisi ndio wabaseme kichwa cha mwanaume hata kasi kababa kafupi, sema ni kichwa chako tu wewe mama mnene mrembo. Mama mnene asema kamekake kaivi. Aseme yeye asema kale kanaume hata ni kafupi ke mama kakilema, aseme ni kichwa tu cha mwanamke. Mungu wangu. Mungu wangu nisamehe. Wanaume mpigie kwanza Yesu mikono wanaume, kwa sababu nyinyi mko vizuri kabisa. Mungu awabariki sana. Sisi walituoneaka tu. Twende baba. Soma kitabu.
Bali kila mwanamke asalipo na anapohutubu bila kufunika kichwa.
Hapana, umeruka.
Aha, kila mwanaume asalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake.
Unaanzia cha kichwa chake. Yaani ule mwanaume ni Yesu ni kichwa chake, hatakiwi kufunika kichwa.
Kichwa.
Ule mwanamke kwa sababu gani? Soma mwanamke naye.
Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa.
Hiyo ndo na aliyenyolewa. Hiyo ndo Biblia. Hiyo ndo maandiko. Hivi mnanielewa waimbaji?
Mm.
Wewe ndio kusomea maandiko ndio utajua kama Mungu anakuonya. Wewe ni mtakatifu, umeokoka na mpenda Yesu. Uko mama. Una kipaji, una utumishi. Heshimu maandiko. Utaendelea vizuri. Hivi mnanielewa?
Amen.
Hayo ni maandiko. Mama anapohutubu ama anapo nani? Anaposali. Bila kufunika kichwa anafanya je? Anakibariki kichwa?
No.
Anakibariki?
No.
Wamama anaanza kuangalia kama walozi. Msilie nyama. Hapa tunaonyana. Hii ni semina. Ni mafundisho yaliyo hai. Yenyewe uipati kila fasi. Mimi kipindi kake mafundisho na nanyoosha. Ikiwa mimi yenyewe iniponde na mimi nipondelee. Ikiwa kikuponde kuponde uponde. Sema hivi, sema tupone. Sema hivi.
Tupone.
Amen. Hiyo ndio kweli ya watumishi. Wewe baba unapofunika kichwa unakiaibisha. Mama unapofanya kazi ya Mungu kanisani bila kufunika unaaibisha. Waende wapendeke wapendeke, hiyo ndio ukweli. Mama, kuna vitu vitatu, kuna vitu vinne vyenyewe Mungu alionya wa mama na wa baba. Kuna vitu vingapi? Iko katika kitabu cha kwanza Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 8. Mambo ya baba iko mstari wa 8, mambo ya wamama mstari wa 9. Hiyo inahusu utumishi wa Mungu. Hapa hatuhubiri watu wa pembeni. Tuliuliza nani aliokoka jana, wakasema hawajakuja leo. Sisi wote humu tumefanyaje?
Tumeokoka.
Tufunguane masikio mpaka yapone. Soma.
Timotheo wa kwanza.
2 mstari wake wa 8. Nasema nini mtumishi?
Inasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Nataka wanaume, hapana wamama, wanaume wanaposalisha kila mahali, wakiwa barabarani wasalishe watu watubu dhambi, wakiwa makanisani, wakiwa sokoni, wakiwa mashambani, wakikuta mtu ana pepo huko wampambanie huko huko wamsalishe.
huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Wawe na mikono yao imefanya je?
Imetakata pasipo hasira.
Pasipo na nini? Mnasikia wa baba?
Ndio.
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 Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri,
Hivyo hivyo wamama watumishi wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Pana kuvaa mavazi unaonyesha miguu wako. Kwanza una miguu vizuri, unaanza kuonyesha mbele ya watu. Sitiri mwili wako. Pambana na shetani, sitiri kwanza mwili. Wewe unaweza kuja kunaokoa, kumbe wewe ndio unatamani miguu yako. Pale watu wasikie neno, wanaweza ona ile miguu namna inangaangaa. Huyu mtoto ana miguu mizuri kweli. Hawasikii tena neno. Hivi nimevaa, kuna mtu atasema nina miguu mizuri? Kuna mtu anaona miguu yangu? Jifunzeni kwa Kieleweke na kufundisha mpaka kieleweke na kuponda na kupondelea mpaka kieleweke. Amen.
Amen.
Mtumishi, nabaki na dakika ngapi? Angalia hapo. Ngapi? Naishi.
Bado nusu saa.
Yeah, wanaongeza sana. Ulisema saa 6 tunatoka.
Eh, bado.
Si saa 6 ishafika. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakata video unaanza sasa tena upya. Amen.
Amen.
Hapa tunachukua vipande vipande, wengine wakasikilizia huko kwenye mitandao. Tunawaponda, tunawapondelelea, tukimaliza kuponda.